Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Petro, kitabu kile cha 4 mstari wa 12, anasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Anatukumbusha kwamba tusione kuwa ni ajabu kwa msiba unaotupata, unaokuja kama moto ili kutujaribu. Hapa anatukumbusha juu ya kuzaliwa, kuishi na mwisho wetu ambao ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali ambapo binadamu anaweza kukwepa kifo, na hakuna mahali ambapo mapenzi ya mwanadamu yanaweza kuzuia kifo cha yule anayempenda. Tukubaliane. Sisi kama ofisi tulimpenda sana Chris kwa sababu tulifanya naye kazi vizuri kwa umoja, upendo na udugu. Kama ingekuwa tunapewa salamu juu ya kifo, tusingechagua Chris aondoke. Lakini kwa sababu ni jaribu linalotokea kama moto miongoni mwetu, tunafadhaika tunaposikia, tunapotafakari maneno ya Mungu tunaona ni neema yake. Mambo matatu. Jambo la kwanza, msiba unafaa kutumika kutukumbusha kwamba sisi tutarejea tu kwa Mungu, hakuna kipingamizi. Kama alivyosema mtumishi, tuwe na miili mikubwa, uwe mfupi kama mimi, niwe mrefu kama wewe, tutarejea. Lakini msiba utakuja kutuunganisha kama ndugu na kutukumbusha hii ni neema ya Mungu na si jambo la kibinadamu. Na mwisho linatukumbusha juu ya kujenga utulivu, amani na kukubaliana na matokeo. Tulimpenda sana kaka yetu Chris na tulimpenda sana, lakini imempendeza zaidi Mungu akampumzishe kwa sababu safari yake ndio ilikuwa imefikia ukomo.
Tangu utotoni, lakini what I know of Chris ni mtu humble, mtu anayependa ucheshi, utani, mtu aliyejaa upendo. Lakini ndio hivyo, Mungu amempenda zaidi. Sasa faraja kwenu ndugu zangu wafiwa, nashukuru Mheshimiwa Diwani uko vizuri, unajitahidi sana katika hili. Jitahidini kutuona kwamba ndio mwisho. Mungu ndio mtoa riziki, Mungu ndio muweza wa yote. Kuna watu wengine nimesikia kabisa wana maneno kama nitafanyaje, alinisomesha, alifanya nini. Ni kweli Chris alifanya, lakini Chris naye kuna nguvu iliyo kubwa ilikuwa inamwezesha kuweza kukusaidia. Kwa hiyo ukikata tamaa, Mungu naye anaumia kwamba huyu haamini kama mimi nipo kwa kuweza kumsaidia zaidi. Mungu anasononeka, na Mungu unapokuwa mwanadamu ni vizuri ukahakikisha unamweka katika namna ya kuweza kukushangilia, na kijana wangu ameniamini mimi. Kasome kwa wakati wako Yeremia 17 mstari wa 5, alafu ruka nenda kasome mstari wa 7 mpaka wa 8. Wale wanaotegemea mwanadamu wamelaaniwa. Wale wanaotegemea Mungu unakuwa kama kimea fulani pembeni ya mto. Wewe unapokea tu baraka, unapokea baraka. Wewe ukiona kuna watu wanapokea baraka ujue hao akili zao zote na mawazo yao yote yamemtegemea Mungu. Depend on God. Amini Yesu yupo. Usiamini katika mganga wa kienyeji wala ushirikina.
Sisi sote ni mali ya Bwana, na hapa duniani tumekuja kwa muda mfupi tu. Mimi ni zawadi kwa mchungaji, mchungaji ni zawadi kwangu. Napaswa kumshukuru Mungu, na Mungu ndiye aliyeitoa zawadi hiyo. Kwa hivyo anapopenda kuichukua zawadi hiyo, tumwambie Mungu asante, asante. Chris tumeongea naye mara ya mwisho, nilimwaga hapa nikamwambia tutawasiliana. Jana ananipigia asubuhi mama huyu kwamba Chris ametuaga. Wapendwa ndugu zangu, maneno yangu ya mwisho nilisema hapa kwamba tunamzika Baba Edward. Labda baada ya hapo ni mimi padri ninakufa, au ni wewe au ni mwingine. La msingi ni kujiandaa katika maisha haya, kama alivyosema mchungaji mara ya mwisho. Kila mmoja ajitathmini, amwambie Mungu nisamehe pale nilipokosea, tuanze upya, tuishi leo na saa hii hii kana kwamba leo ni siku ya mwisho ya maisha yetu hapa duniani. Wala
Mtu una utajiri kiasi gani, hata kama wewe una sura nzuri kiasi gani, hata kama wewe ni bouncer kiasi gani, nataka nikwambie hivi, siku ile hutaweza kufika Kwamba unataka kutupwa katika jehanamu ya moto, unaanza kupambana kama bouncer kuzuia usiingie katika jehanamu ya moto. Nataka kukwambia wewe unashangaa tu tayari upo kule. Haiwezekani ukafika pale wasema hey, Mungu, unaona uzuri wangu jinsi ulivyo. Hey, nitaingiaje katika jehanamu ya moto? Nataka kukwambia hivi, Mungu ni mzuri kuliko uzuri wako. Shetani alikuwa na uzuri kuliko uzuri ulionao, lakini Mungu akaamua kumtoa. Uzuri wao usikusababishe ukaenda kinyume na utaratibu wa Mungu, matendo yako yakaenda tofauti na jinsi Mungu anavyotaka. Nataka nikuambie hautakusaidia kwamba uingie katika uzima wa milele.